Karibuni sana kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Karibuni sana kwa namna ambavyo tumeweza kuwahi na kuingia kwa ibada katika chumba hiki cha maombi siku ya leo. Mungu awabariki sana. Ninaomba tuende kwa somo letu ambalo ni mfululizo wa masomo haya tunayojifunza kila siku. Juma hili tukiwa na mada inayosema usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Yohana sura ya 8 aya ya 10 na aya ya 11. Biblia inasema Yesu akajiinua asimwone mtu ile mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? 11. Akamwambia, hakuna, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Nikurudishe pia nyuma, Yohana sura ya 5 aya ya 14. Yohana sura ya 5 aya ya 14 anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tuombe. Baba yetu, asante kwa asubuhi ya leo. Tunapohitaji kusikia neno lako, tunakusihi Bwana wetu tusaidie, ili neno hili ambalo tunaenda kujifunza liweze kuelewana nasi, nasi tukalielewe, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Asubuhi ya leo wapendwa, ninaomba tutafakari hiki kifungu cha maneno kinachosema usitende dhambi tena. Yesu akiwa hekaluni amebaki na yule mama mwanamke aliyekamatwa kwenye zinaa, ameletwa na sasa washtaki wake wameondoka. Ndipo Yesu anamuuliza, wako wapi waliokuleta washtaki wako? Na mama anasema, mimi sijui. Yesu anamwambia, hata mimi sitakuhukumu, enenda zako, usitende dhambi tena. Haya maneno Yesu anamwambia mwanamke aliyekamatwa kwenye zinaa kwamba enenda zako, usitende dhambi tena. Lakini ukirudi Yohana sura ya 5 niliyoisoma mstari wa 14, kuna kisa kinaanzia mstari wa kwanza. Yesu alimkuta yule aliyepooza asiyeweza kutembea. Kulikuwa kuna huyo mgonjwa ambaye Yesu alimponya aliyekuwa amelala miaka 38, alikuwa amepooza. Lakini Yesu alipomponya, mstari wa 4 unasema siku nyingine alimkuta kwenye hekalu. Maneno ya Yesu mimi yananishangaza kidogo. Yesu anasema, angalia, umekuwa mzima. Yesu anarudia kauli ile ile, usitende dhambi tena. Kwa nini anamwambia asitende dhambi? Hamwambii hautaenda mbinguni. Naomba hapo watu wa Mungu tuelewane vizuri. Hapa ndipo kuna kiini cha somo la wiki hii nzima, na hii kauli imetutesa sana muda mrefu. Nami naomba utege masikio, tega masikio kabisa. Inawezekana hii kauli ikakuchanganya, lakini naomba utege masikio. Sikiliza kauli ya Yesu kwa huyu mwanamume aliyeponywa wa miaka 38. Yesu anamkuta hekaluni, anamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Yesu amwambii usitende dhambi tena ili usikose mbingu. Yesu anamwambia lisije likakupata jambo baya zaidi. Na naomba tuelewane hapa ndugu zangu, anasemezana na Mungu kwamba onyo la Yesu kwa yule mwanamke, onyo la Yesu kwa huyu hapa. Na mnakumbuka hata Yohana sura ya 4, Yesu anakutana na mwanamke mwingine kisimani. Huyu mama alikuwa ameacha mume ndani, tena alikuwa si mume wake, alikuja kuchota maji kisimani. Saa za wanawake wasipoweza kuja kuchota wengine, yeye alikuwa anakuja kuchota maji saa 6 mchana, wakati wanawake wanachota maji asubuhi na jioni. Yeye anakuja muda ambao hawapo wengine, maana alikuwa anahofia na kuogopa asije kufanywa fujo na wanawake ambao wanaiba waume zao. Yesu anapofunua dhambi ya huyu mama, Yesu amwambii mwanamke, ili uokolewe nenda ukamuondoe mwanamume uliyemwacha ndani. Hapana, Yesu anamwamini Roho Mtakatifu. Na ngoja niwaambie watu wa Mungu asubuhi ya leo, Yesu anaposema usitende dhambi tena, haweki condition kwamba hauendi mbinguni, isipokuwa Yesu anafanya hiki hapa. Sikiliza anachokisema hapa, usitende dhambi tena. Inawezekanaje binadamu akaishi bila kutenda dhambi? Yesu hawezi kwenda na watu wake hadi pale watakapoacha kila dhambi inayojulikana. Haya ni maneno ya mhubiri Charles Spurgeon. Aliwahi kuhubiri mahali fulani akasema, Yesu hawezi kwenda na watu hadi pale watakapoacha kila dhambi inayojulikana. Dhambi inamzuia Yesu asiende na wewe. Dhambi itamfanya Yesu akae mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye hapatikani na dhambi. Mungu haishi mahali penye dhambi. Kwa hiyo dhambi itamfanya Mungu asiende na wewe, asiambatane na wewe. Lakini dhambi hiyo hiyo utakapoamua kuiweka kando, inawezekana. Zaburi ya 78 aya ya 32, Biblia inasema Israeli licha ya kufanyiwa mambo makubwa na Mungu jangwani, waliendelea kutenda dhambi. Na hii ndiyo tabia ya wanadamu. Mungu anatufanyia mambo makubwa, anatuponya, anatupatia riziki, anatuepusha na mabalaa, anafanya miujiza mingi, anatutendea wema, kila asubuhi anatupatia pumzi, lakini bado tunamzawadia dhambi. Tunaendelea kuishi maisha ya kutenda dhambi. Binadamu ana mwelekeo wa kufanya dhambi. Sasa itawezekanaje kwa binadamu mwenye mwelekeo wa kufanya dhambi asitende dhambi tena? Petro ya pili sura ya 2 aya ya 14, Biblia inasema hawa watu wa siku za mwisho wana macho ya zinaa, hawaachi kutenda dhambi. Hayo yalikuwa ni makemeo ya Petro kwa kanisa lake la Efeso na kwa watu wote. Anawaambia kwamba watu wa siku za mwisho, waalimu wa uongo, wao kazi yao wana macho ya zinaa. Ni kweli mpendwa, wewe ni shahidi. Angalia watu tunaowaamini, watu wanaohubiri neno la Mungu, watu tunaowaamini, watu waliokabidhiwa dhamana ya kupeleka habari njema. Kila siku tumesikia habari za watu kufumaniwa, za watu kuzaa na wake za watu, za watu kuwa na kesi za zinaa. Watu wamejaa macho ya zinaa. Watu hawa hawaachi kutenda dhambi licha ya kwamba wao wanajiita walimu wa neno la Mungu. Ngoja nikwambie mpendwa, binadamu huyu ambaye amejaa macho ya zinaa atawezaje kuacha kutenda dhambi? Kutoka 20 mstari wa 20, Musa aliwahi kusema Mungu aliwahi kusema mbele za Musa na mbele za taifa la Israeli akasema, utakatifu wangu, uwepo wangu ndio utakaowatenga na dhambi. Naomba unisikie vizuri mpendwa, ili uache kutenda dhambi ni pale ambapo utaruhusu Mungu awe katika maisha yako. Na ngoja nikwambie, mimi siku hizi nina kanuni moja ndogo, naomba hiyo kanuni nikuazime, kama utaweza uichukue. Siku hizi mimi nina kanuni hii. Kanuni nilionayo maishani mwangu, mimi ninaamini kila mahali nilipo Mungu yupo. Kila mahali ninapoenda Mungu yupo. Na hivyo niko katika uwepo wa Mungu. Na nikiamini niko katika uwepo wa Mungu, nilishajifunza Mungu hakai mahali penye dhambi. Kwa hiyo hicho kitendo cha kuamini kwamba kila mahali nilipo Mungu yupo, kitendo hicho kinanisaidia mimi kuacha kutenda dhambi, kwa sababu ninajua sitaonwa na wachungaji wenzangu, sitaonwa na washiriki, sitaonwa na wazazi, sitaonwa na ndugu, lakini pale nilipo Mungu yupo. Pendwa, chukua hiyo kanuni, inaweza ikakusaidia kidogo, kwamba mahali ulipo yawezekana huonwi na mchungaji, huonwi na wazee wa kanisa, huonwi na marafiki zako, huonwi na watu wasemezana na Mungu, huonwi na macho ya kibinadamu. Lakini chukua hii kanuni, popote unapoenda Mungu yupo. Popote unapoenda Mungu yupo. Na unapochukua hiyo kanuni, uko kwenye uwepo wa Mungu. Na hivyo uwepo wa Mungu unatajwa kwenye Kutoka 20:20. Sehemu ya pili ya hiyo aya inasema kwamba Mungu alikuja katikati ya wana wa Israeli ili waone uwepo wake, na uwepo wake uwe ni utisho wa kuwafanya wao wamche Mungu. Kumcha Mungu ni kukataa uovu. Injili ilituambia, barua za mitume zilituambia kwamba kumcha Bwana ni kukataa uovu. Mtunga mithali aliandika akasema, kumcha Bwana ni kukataa uovu. Kwa hiyo popote Mungu yupo, sisi tulio wake tutaukataa uovu. Hatuwezi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu rehema ni nyingi. Warumi, Paulo anawaambia Warumi kwamba hatuwezi kuendelea kutenda dhambi. Warumi 6 aya ya kwanza na ya pili. Hatuwezi kuendelea kutenda dhambi eti kwa sababu kuna rehema nyingi. Mathayo 1:23, Yesu anasema amekuja kutukomboa kutoka dhambini, sio katika dhambi. Yesu hajaja kukukomboa katika dhambi, amekuja kukukomboa akuondoe katika dhambi. Leo tunaishi kinyume, badala ya kutoka dhambini sisi tunaishi dhambini. Yohana 1 mstari wa 29, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Biblia inasema, Yohana 1:29, sio waraka. Yohana Injili sura ya kwanza 29 anasema Yesu alikuja kuiondoa dhambi ya ulimwengu, na alipoenda msalabani, Ufunuo 1:5 inasema damu yake inafanya kazi mbili, na naomba hizi kazi damu ya Yesu izifanye maishani mwako. Namba 1, damu ya Yesu ifanye kazi ya kukusafisha dhambi. Namba 2, damu ya Yesu ifanye kazi ya kukuweka huru kutoka dhambini. Hiyo ni Yohana 1:5, Ufunuo 1:5 samahani. Damu ya Yesu ifanye kazi ya kukuweka huru kutoka katika dhambi. Nguvu ya damu ya Yesu ni uwezo wa kusema hapana dhidi ya dhambi. Ikiwa hauna huo uwezo, bado wewe haujakombolewa, bado uko dhambini. Yesu anakuambia asubuhi ya leo, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Na kwa sababu unaambiwa usitende dhambi tena, wewe ukombolewe na damu ya Yesu, ili damu ya Yesu ikupatie nguvu ya kusema hapana kwa dhambi. Hapa nikuoneshe siri hii moja. Siri moja iko hivi: amri za Mungu Yesu kwa nini alimwachia yule mama? Na kwa nini Yesu anamwambia yule jamaa aliyekuwa amepooza asitende dhambi tena? Yesu alimwachia yule mama akamwambia usitende dhambi tena kwa sababu kinachotangulia kwa Yesu ni wokovu na sio karipio. Kinachotangulia kwa Yesu ni wokovu na sio maelekezo. Anaokoa kwanza, analeta maelekezo baadaye. Ndiyo maana amri zako zile 10 ambazo unajifunza kwenye Biblia zimeandika, Kiswahili kimeandika usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo. Na lakini ukienda kwenye lugha yenyewe ya amri 10 haisemi usizini, usiibe, haianzi na neno usi, haianzi na prefix inayosema usi. Inaanza na neno hauta, hautazini, hautaiba, you shall not, you shall not, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not lie, you shall not, hauta. Mbingu zinategemea ukiokolewa hauta, ukiokolewa hautazini, ukiokolewa hautaiba, ukiokolewa hautafanya vurugu. Asubuhi ya leo naomba amri 10 ziwe ni matarajio ya mwendelezo wa maisha yako baada ya kuokolewa. Unapokutana na neema ya Mungu usitende dhambi tena. Ndiyo maana Yesu alimwacha mwanamke mwenye hatia, alimuokoa na mauti, kisha akatarajia huyu mama aende katika nguvu ya msamaha, kusema hapana kwa dhambi baada ya wokovu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Yohana wa kwanza 1:9. Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Isaya 1:16 na 17 anasema, acheni uovu wenu, acheni dhambi zenu, jifunze kutenda mema. Ndiyo maana tunaagizwa asubuhi ya leo kutafuta daima utakatifu, tafuta daima uwepo wa Mungu, tafuta daima usafi katika Mungu, tafuta daima utakatifu. Ukiwa mtakatifu, Mungu akiwa kwako, uwepo wa Mungu ukiwa maishani mwako, unapata nguvu ya kusema hapana dhidi ya dhambi. Yohana 8:34 mpaka 36, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Uhuru kutoka dhambini unapatikana kwa Yesu, kwa Yesu. Ngoja nikwambie, ninapomaliza somo hili la asubuhi ya leo, ninamalize na maneno haya. Mnajua wale wanaosafiri kwenda nchi za nje, unatakiwa kuwa na vitu viwili. Unatakiwa kuwa na tiketi ya nauli, unatakiwa kuwa na pasipoti, unatakiwa kuwa na visa. Mambo matatu: uwe na tiketi, uwe na pasipoti, uwe na visa. Katika safari ya kwenda mbinguni, pasipoti ni wokovu katika Yesu Kristo, tiketi ni imani katika Yesu Kristo, lakini visa ni rehema ya Yesu Kristo kwa maisha yako. Asubuhi ya leo naomba ili usafiri uende katika makao mapya ya mbinguni. Safari hii inahitaji imani, inahitaji rehema, inahitaji wokovu. Ukipata hayo matatu, uwe na vyote ili uweze kuvuka ng'ambo kwenda nchi ya ahadi. Mungu akubariki. Acha dhambi, uwe mtakatifu, sema hapana kwa uovu. Yesu anakuokoa na damu yake na rehema yake ikufanye kustahimili yote katika yote. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie milele, asante kwa kuwa unatupenda. Asubuhi ya leo tumejifunza Ulimwachia yule mama ukamwambia usitende dhambi tena. Ulimuokoa ukatarajia aishi maisha ya kuikataa dhambi. Hata leo asubuhi sisi wenyewe kuna mahali umekutana nasi kwenye dhambi fulani, ukatuambia ondokeni msitende dhambi tena. Na tulipokuwa huru tukaacha kutenda dhambi, ndipo Yesu unatutarajia tuishi maisha yasiyo na dhambi. Tusaidie kwa hayo, tuishi katika hayo, kwa jina la Yesu, amen.